Sema hapa inabidi mke wangu aje tusaidiane, maana sasa chuma chuma hapa tunapata hela ya kula kidogo. Hapa tena imekuwaje? Hili mti limeanguka hapa tena. Sasa kwa limeangukia mazao yangu hapa. Sasa sijui nilifanye mkaa hivi, sijui nilifanye mbao. Lakini ile hata mkaa linafaa, maana mikaa ya Dar es Salaam nayo bana ni mitende. Sasa nikiweka hili napata mkaa strong one. Stopisha.
Blaza, blaza.
Poa eh.
Naona umetulia.
Nipo nimetulia. Karibu mdogo wangu.
Da. Poa.
Karibu vipi?
Safi kwema.
Kwema vipi hali?
Safi vipi familia hiyo?
Ah, salama. Nipo naangalia angalia mazingira hapa. Naona mchicha nini umestawi vizuri.
Mchicha naona umekubali kubali mwenyewe.
Nimekubali, Mungu anajalia heri, lakini sasa hapa nako ndo nilikuwa nimeanza anza, naona limti limeanguka hili.
Ah, ili takiwa litolewe ili litakufelisha hili.
Hili litanifelisha. Sasa hapa nalifikiria, unajua hapa Dar es Salaam mdogo wangu, kila kitu ni faida.
Eh, kweli kabisa.
Kila kitu ni faida. Sasa kama ili hapa nikitaka kulipatia faida tunalipatia. Unajua kwa nini?
Eh, eh.
Kuna bwana mmoja anasema, yani Dar es Salaam mfano hata kuku, unavyomjua kuku.
Eh.
Kwa hapa Dar es Salaam kuku ni faida katika kila kitu alichonacho.
Eh, kuku ni faida.
Ndio maana ukienda hata kwenye magenge magenge unakuta watu wanauza hadi kichwa, anauza miguu, firigisi 200 200.
Eh.
Unaona bana?
Eh.
Sasa haikuishia hapo, hadi manyoya. Manyoya ya kuku wanauza kwa ajili ya kukokea moto.
Ah, kumbe manyoya nayo ni faida hii.
Yaani kuku ni faida kuanzia yeye jinsi alivyo mpaka na manyoya yake. Kule nyumbani watu wakichinja kuku wanatupa manyoya huko, miguu huko, firigisi, kichwa, lakini huku kila kitu kuku ana faida.
Ah, hawatupi kitu.
Ndio maana nasema huu mti huu nitaupatia faida. Sasa nitaufanya mkaa au mbao.
Eh, hapa takiwa ufanye huu utoe blaza, manake ni sehemu kubwa hii iliyoangukia hapa.
Hii sehemu kupande. Vipi lakini?
Kubwa sana. Ah, salama tu vipi?
Mambo anasemaje?
Kwema kabisa.
Hutaki hata kuja kunisaidia shughuli zangu.
Ah, blaza na mimi mambo mengi yani sasa hivi tangia nimalize chuo yani da. Naona hapa sielewi mambo mengi sana.
Ah, mimi nipo napambana pambana, unajua chako jipambanie mwenyewe.
Shemeji lakini yupo nyumbani shemeji?
Shemeji yupo.
Ah.
Yupo nyumbani. Hujafika?
Ah, nimetokea huko mara moja huko. Kuna jamaa yangu nimeenda kumtembelea huko basi. Na sijatokea nyumbani.
Ah, shemeji yako yupo.
Vipi lakini blaza?
Vipi?
Fresh. Sasa blaza naona bado tangia miaka kama miaka karibia 7 hivi imepita. Sijaona hata dalili. Mimi nataka niitwe ba mdogo, muda unaenda blaza, na wewe umri unapita unajua.
Ah, kumbe unamaanisha mtoto?
Eh, nataka niitwe ba mdogo bwana. Vipi mbona kimya blaza? Eti bro. Blaza mbona unafikiria sana?
Nilikuwa mbali kidogo, unajua mawazo yalisafiri. Mimi mwenyewe nafikiria sana kuhusu swala hilo mdogo wangu. Lakini unajua ni udhaifu. Ni udhaifu mkubwa sana. Mpaka leo mimi mwenyewe sijapata mtoto. Nataka kweli mtoto. Umri unazidi kwenda. Nakumbuka marehemu baba yetu aliniambiaga yani anataka kuniozesha mapema ili kabla hajafa aone mjukuu, lakini tumefeli kwenye hilo hapo.
Kwa nini sasa bro unasema?
Ndugu yangu mimi na matatizo.
Matatizo gani hayo tena ambayo yanafanya wewe mpaka unakosa mtoto?
Unakumbuka mwaka fulani tulipokuwa kijijini kwa bibi kule, tuliendaga kuchota maji na wewe ulikuwa bado mdogo mdogo kipindi kile.
Eh.
Kuna siku tulienda kuchota maji na mkokoteni wa punda. Basi ilifika sehemu kuna kama kiteremshi fulani na kilima.
Eh.
Tukiwa na ule mkokoteni na madramu tulipata ajali. Punda zile zilikatika, kamba ilikatika, basi madramu yote yakaja yakanikandamiza katika sehemu hii ya uti wangu wa mgongo. Basi hii ajali ilipelekea nilipelekwa hospitali nyingi sana. Hatimaye nikaja nikaambiwa bana, mimi siwezi kupata uzazi. Kwa hiyo mdogo wangu yani hii ni siri yangu mwenyewe, ndio maana hata hujawahi kusikia kitu kama hicho. Napitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi na matatizo ya kutokupata mtoto, siwezi kuzalisha.
Sasa blaza, una matatizo hayo mimi hujaniambia, yani upo na wewe muda jambo lako hata mimi kunishirikisha blaza, hivi unafikiriaje au watu huko nje wanatufikiriaje sisi?
Ndio hivyo, mimi nalitafutia sana uchunguzi hili swala, lakini kwa kweli linaniumiza sana. Sijui nifanyeje. Ila ndo hali iliyopo hiyo.
Kwa hiyo hulijapatiwa hata ufafanuzi labda utapona hata,
Yaani ili tumeambiwa yani mimi siwezi kupata mtoto. Basi yani hapa swala hili linaniumizaga sana akili.
ila shemeji yeye hajui.
Na mke wangu pia hajui. Hajui kama mimi nina tatizo hilo. Yeye ni anajua tu ni kwamba bado Mungu hajajalia heri, lakini changamoto ni hiyo mdogo wangu.
Ah,
Sema tutalipatia tu ufumbuzi mbeleni huko, Mungu atajalia kheri. Mimi nimeshafikiria sana miaka yote hii, najua kabisa mimi siwezi kupata mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifahamu, kimeniumiza sana muda mrefu.
Hiyo changamoto kubwa sana. Sasa ungeniambia hata tangia mapema mdogo wako, na mimi unanificha ficha blaza.
Nilikuona bado mdogo na masomo yako nitakuchanganya. Si unajua ulikuwa bado unasoma, kwa hiyo nikaona nisikuchanganye usome. Haya ni maisha yangu mwenyewe nayaona kabisa haya. Hayahitaji kumuathiri mtu mwingine. Sema nini? Wewe liache likae hivi hivi.
Unajua mimi naumia sana wenzangu kuona huko wanaitwa ba mdogo nini na nini, yani mimi naumiaga sana ninakuona wewe blaza tangia uoe, yani bado hujapata mtoto, kumbe tatizo ndio hilo.
Lisikuumize sana, wewe liache.
Blaza, ungeniambia tangia mapema tungejua tunafanyaje.
Sasa wewe mimi si nimekuambia ili liache kama lilivyo au? Ina maana wewe unaumia kushinda mimi?
Ah, sio kama naumia, yani mimi ninachoumia
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Wewe ni mdogo wangu. Heshimu mipaka yako.
blaza.
Heshimu mipaka yako.
Sasa tumefikia huko tena jamani.
Sawa, nimekuelekeza kiutaratibu. Bana, ili swala liache. Wewe unasema unaumia. Unaumia sana vipi wakati mimi ndo mwenye mke na ndo na
Mimi nataka labda nataka nikushauri tulipatie ufafanuzi tunalifanyia nini.
basi ndo maana nikakwambia tulia, tulia, mimi mwenyewe nitajua tunalifanyaje litaisha hili. Sasa ukitaka kusema sema sana unaumia, tafuta wa kwako basi.
Basi sawa. Basi sawa sawa blaza, mimi nimekuelewa.
Usirudie tena.
Ah, haina shida blaza.
Yaani nikikuelekeza jambo lichukulie kama ninavyokuelekeza.
Nisamee mimi.
Sawa sawa?
Basi haina shida blaza.
Usitake kulikumbusha mbali.
Ah, haina shida.
Haya, potea.
Ah.
Asante.
Ah, kweli mimi naondoka bwana.
Haya.
Ah.
Hivi kweli haya yataisha lini? Ni lini mimi nitafanikiwa kuitwa baba? Ina maana kweli ndo changamoto hii ndo imeshakuwa maisha yangu, siwezi kuzaa tena? E Mungu wangu nijalie. Nilitamani sana kumfurahisha baba yangu hata huko alipo aone jinsi gani ninavyojitahidi.
Cheki kitu kinavyotoka.